Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitu na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja bana kwenye simu yako. Bana, unafahamu kabisa ubora wa kikosi cha Simba, yani kikosi kipana ndani ya wekundu wa Msimbazi kimeweza kuwa ni simanzi kwa wachezaji ambao viwango vyao vimekuwa ni hafifu ama vimekuwa tunaweza kusema nyota yake ni ndogo kuweza kushine mbele ya kocha mkuu wa klabu hiyo. Hapa nazungumzia Didier Gomes Da Rosa ambaye ameonekana kabisa kuweza kuwatumia wachezaji wengi wa kigeni na wachache baadhi ndani ya kikosi hicho wakiwa ni wazawa. Sasa ongezeko hilo limeweza kuwafanya wachezaji wengine kuendelea kusugua benchi ndani ya kikosi hicho mpaka wengine wameweza kuamua kuweza kuomba kuondoka ndani ya kikosi hicho. Wa kwanza ni Francis Kahata, Mkenya huyu, yeye ameweza kujionea mambo yasije yakawa ni mengi yakawa ni makubwa, akaweza kuomba kabisa kuweza kuondoka baada ya kandarasi yake. Hapo nazungumzia mkataba wake kuweza kumalizika, mkataba wa miaka miwili ndani ya kikosi hicho na kuweza kutimkia zake AlMarrekh ya nchini Sudan kuweza kuangalia maisha mengine. Sasa sakata la Kahata limeweza kuibua taarifa nyingine ya wachezaji wengine kuweza kuamua na wenyewe kuanza kuondoka ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi kwa kuweza kuangalia maisha yao mengine, kwa sababu kuna maisha baada ya kuwa Simba. Sasa Kahata alichokisema kwamba yeye aliweza kuaga wachezaji na pia kuweza kuaga viongozi ndani ya wekundu wa Msimbazi, kuweza kuandikia ujumbe ambao uliweza kusomeka kwamba imekuwa ni safari ambayo ni tamu isiyokumbukwa na yenye uchungu tangu nilipotua kwanza kwa nchi hii ni nzuri ya Tanzania. Nilipokea sapoti kubwa na upendo kutoka kwa uongozi unaoongozwa na Moodewj, benchi la ufundi, wachezaji na mashabiki wa Simba. Shukrani zangu zinamwendea kocha mkuu Didier Gomes kwa nafasi ya kuwakilisha Simba, wachezaji wenzangu kwa ushirikiano mzuri na kila mtu aliyeambatana naye. Ninaondoka nikiwa nimeinua kichwa juu na kujivunia mafanikio yangu kwenye klabu. Imefika wakati wa kuaga na kuaga nyote. Mwanaume anapaswa kutafuta changamoto mpya na fursa kubwa mahali pengine. Ninaishukuru timu kwa kila kitu na ninawatakia kila raheri katika mechi zijazo na misimu ijayo. Miaka miwili ilikuwa ya mafanikio. Asanteni sana wanasimba, kila laheri hadi siku nyingine palipo majaliwa. Akamalizika kuandika Kahata 25. Unafahamu namna ambavyo anakuwa anatumia saini zake. Bana, sasa mwekezaji wa klabu hiyo ujumbe iliweza kumfikia bwana Mohamed Dewji, aliweza kupata ujumbe wa mchezaji wake Francis Kahata kuweza kuondoka ndani ya wekundu wa Msimbazi na kwenda kuangalia maisha mengine sehemu nyingine ambako ni AlMarrekh. Sasa Moodewj alikwenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuandika baada ya kupata taarifa hizo na kusema kwamba Francis Kahata, nitakumisi sana mdogo wangu, hakika wewe ni nyota, Simba haitosahau mchango wako daima na utakuwa ni mmoja wetu siku zote. Tutakumisi na tunakutakia kila laheri. Mungu akubariki na kukulinda daima. Alichomaliza kwa kuandika Mohamed Dewji. Huyu ni mwekezaji wa klabu ya Simba Ambaye anaweza kutoa mitonyo yote ya hao jamaa kuweza kutua ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi. Sasa usishangae kuweza kuona Mohamed Dewji akiweza kuumia kwa ujumbe huu kwa kuweza kummisi mchezaji wake, kwa sababu mifumo ya kocha Didier Gomes da Rosa ndio itaweza kuamua nani abaki na nani aweze kuondoka, kwani tunaangalia mpira, sio sehemu ya kuhurumiana. Mpira ni kazi, mpira ni biashara, na mpira mashabiki wanahitaji matokeo. Kwa hiyo mifumo ikikukataa utaendelea kuondoka, na ikikubali utaendelea kubaki. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.